Jahazi TV.
Napenda niwashukuru kwa kuanza kabisa kamati ambayo imeandaa jambo hili. Kwa namna ya kipekee napenda nitoe shukrani zangu za dhati kwa Mwalimu Ismail. Kwa udhati wa moyo wangu, yeye ndiye tuliyeliasisi pamoja hili jambo pale ofisini kwangu. Na nashukuru baada ya kuliasisi tu yeye kanishika mkono mpaka mimi kanaambia jana kuamkia leo kama lile jambo. Asante sana Mwalimu Ismail pamoja na kamati yote ambao umelishughulikia hili. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hili jambo ni kubwa, ni jambo kubwa, na awali kabisa tulipoliasisi tulilenga tuwakusanye wanafunzi wote waliopasi vizuri ili nao tufanye shughuli nao pamoja. Lakini shughuli zilikuwa nyingi hapo katikati, ziliingia na shughuli za sherehe, ziliingiana na shughuli za shughuli nyingine, mpaka leo ndio tumeweza kufanya kwa ajili ya walimu. Lakini awali dhana ilikuwa ni kuwashirikisha pia na wanafunzi wote kama sehemu ya motivation kwao, tukielewa kwamba wanafunzi tungewapa motivation hii basi ingewasaidia kuongeza hamu ya masomo yao. Lakini hata hivyo tunawashukuru waheshimiwa viongozi mbalimbali wa ngazi mbalimbali, waheshimiwa wabunge, wawakilishi na viongozi wengine ambao kwa namna moja au nyingine wamefanya kwenye maeneo yao tofauti tofauti. Tumewashuhudia waheshimiwa wabunge katika majimbo na wawakilishi wakitoa vifaa na misaada kwa wanafunzi waliofanya vizuri katika mitihani. Kwa niaba yao wote napenda niwashukuru kwa viongozi mbalimbali ambao wamechangia. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hili jambo ni kubwa na mimi uliniridhisha wewe. Mara nyingi nasema na siachi kusema ama kukiri kwamba wakati ukinikabidhi wilaya ya Micheweni kwenye makabidhiano, ulinikabidhi pamoja na mambo mengine suala la elimu, kusimamia elimu. Na wakati ule mimi nilikuwa natokea mkoani, na mkoani nakumbuka ilikuwa namba 1. Nikasema nikija Micheweni na mimi nataka kuendeleza ile. Wakati ule mkoani ilikuwa namba 1, Micheweni ilikuwa namba 2. Sasa nilipokuja Micheweni nikasema sasa nataka nicheze Micheweni iwe namba 1, sijui mkoani itakuwa namba ngapi. Nakushukuru Mheshimiwa kwa maelekezo na miongozo mbalimbali ambayo imeweza kusaidia wilaya yetu ya Micheweni kuwa namba 1 katika matokeo ya darasa la 7 na kidato cha pili, lakini pia kufanya vizuri katika matokeo ya kidato cha 4. Tujipigie makofi. Mheshimiwa na ndugu walimu tuliopo hapa, ukisoma kwenye hadidu hizi za masomo ya utawala na uongozi, miongoni mwa motivation factor moja ni mtu kumwambia asante. Moja tu. Sasa jambo hilo inaonekana lipo, lakini kwenye jamii yetu si kwa kiwango kikubwa. Sasa mimi naomba nianze kwa kutoa wito, Mheshimiwa, tupeane asante. Mtu akikufanyia jambo zuri lolote, wewe mwambie tu asante. Sisi tumesema tuwaambie walimu wetu wa wilaya ya Micheweni asanteni sana kwa matokeo mazuri, kwa sababu matokeo haya yanatung'arisha katika maeneo yote. Mimi nikienda popote ndani ya Zanzibar hii na Tanzania, basi kimoja ninachojisikia nasema wilaya ya Micheweni inaongoza kati ya wilaya 11 kwa matokeo ya elimu. Sasa matokeo haya tunahitaji tuyalinde. Alisema hapa kakangu JB kwamba tuendelee kuwa wa kwanza mpaka kieleweke. Sasa ili tuendelee kuwa wa kwanza, lazima tuendeleze haya mambo mazuri. Mimi nashukuru, nathamini sana michango ya kamati za skuli. Kamati ndizo zenye jukumu la kwanza, na bahati nzuri mheshimiwa, unafahamu wale wenye viti wa kamati za skuli wanateuliwa na mkuu wa wilaya. Kwa hivyo nawashukuru wenye viti, tunaendelea na tuendelee vizuri tena kwenye kusimamia swala la elimu. Changamoto bado tunazo, zipo changamoto za utoro kidogo, lakini idadi ya watoro wanashuka, lakini tuendelee kuelimishana kwenye mambo mbalimbali, kwa sababu Micheweni tuna fursa nyingi Ambazo tunaweza kuzitumia. Mheshimiwa, binafsi natamani tunazo school hub ndani ya wilaya yetu hii ya Micheweni. Vitu vingine basi walimu wa sayansi watusaidie, kuna vitu tunaweza kuvitengeneza hapa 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 ndani ya wilaya ya Micheweni hapa. Maana mimi imani yangu theory, kwa nini hili feni linazunguka? Hata ukimwambia mtoto wa darasa la sita anaweza kufanya kwa nini feni linazungumza, na yeye akatengeneza feni la kwake. Kwa hivyo walimu wa sayansi tusaidiane, ikiwezekana basi huko mbele tuje tuzue kitu hivi kionekane Micheweni ndio imekuwa mbele kuliko wilaya zote za Tanzania. Si ndoto, ni jambo linalowezekana. Si ndoto, ni jambo linalowezekana. Tunayo mambo mengi, tuna juhudi nyingi, mbali na changamoto tulizonazo. Imetajwa hapa Micheweni tuna walimu 1089. Naamini inawezekana wilaya yetu wako wengi zaidi, Chake Chake wengi zaidi na
Jahazi TV.